Kwa majina naitwa Isaya Ayubu, natokea Mwanza Ukerewe.
Tokea Ukerewe Mwanza.
Ndio.
Karibu.
Namshukuru Mungu kwa kunifikisha katika madhabahu hii. Nitaanza kwa ushuhuda ambao Mungu amenitendea katika maisha. Mwaka jana, mwaka 2022 ilipoanza, mimi ni famasia, nilikuwa nafanya kazi kwa mtu, nilimwomba Mungu anijalie kupata famasi yangu. Hatimaye ilikuwa mwezi wa 7, kulikuwa na changizo hapa kwa ajili ya ununuzi, nakumbuka kama wa vyombo. Mtumishi alikuwa na somo anasema kwamba ni wakati wa kumiliki. Akasema kwamba kila mtu anachohitaji Mungu atamsaidia atapata. Nakumbuka katika changizo hilo nikachangia, nikamwambia Mungu kupitia sadaka hii nituma kwa njia ya mtandao, maana nilikuwa nafuatia kwa njia ya mtandao. Mungu nisaidie niweze kupata famasi yangu. Nashukuru Mungu, mwezi wa 11 Mungu akanisaidia nikapata hiyo famasi. Nikamshukuru sana Mungu.
Unaposema pharmacy na maana duka la dawa.
Ndio.
Kwa hiyo ukawa na duka lako la dawa, kajiajiri mwenyewe huko huko Ukerewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Wakati nimefungua hiyo pharmacy, kwanza kabla nimesha plani kufungua na nishapata uwezekano wa kufungua, kulikuwa na ugumu wa kupata chumba. Mazingira yale ambayo nilikuwa nimeplani, yule mtu mwenye chumba akaleta hali ya upinzani. Kulikuwa tena na mwezi wa 11 hiyo hapa katika madhabahu hii kulikuwa na, nakumbuka kama ununuzi wa eneo mahali hapa. Nikatuma sadaka, nikasema Mungu kupitia sadaka hii utoe kibali juu ya huyo mtu anipe chumba. Hatimaye baada ya kutoa tu wakati ule ule kaituma kwa njia ya M-Pesa. Wakati ule nimeenda kwa yule mtu akanipa kibali, nikapata chumba, nikaweka duka. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu sana.
Mpe Yesu makofi. Baada ya kusikia tunachangiza kwa ajili ya kununua eneo ambalo tumeongeza upande huu eka 3.
Ndio, ilikuwa mwezi wa 11.
Kwa hiyo na wewe ukatuma kwa njia ya mtandao, kwa njia ya simu.
Ndio, kapokea. Ndio.
Kutoka hapo ukiwa umeombaje?
Nilikuwa nimwambie Mungu kwamba kupitia sadaka hii utoe kibali kwa huyu mtu kwa sababu amekuwa na ugumu kunipa chumba.
Kwa sababu eneo hilo umelipenda, limekaa kibiashara.
Ndio, nimekaa kibiashara.
Kwa hiyo natoa hii sadaka Mungu kwa ajili ya madhabahu yako kule kununua eneo
Ndio. Ili Mungu atende.
ili Mungu atende. Na ulipotoa Mungu akatenda.
Ndio. Mungu akatenda. Yaani wakati usiku hiyo hiyo niliyotoa, Mungu akatenda.
Mpe Yesu makofi kabisa. Kwa umekuja kumshuhudia Mungu na kumshukuru Mungu kwa alivyotenda.
Nimekuja kumshuhudia Mungu. Jambo jingine, nilikuwa nasumbuliwa na shida ya tumbo.
Ndio.
Tumbo ilikuwa inanisumbua mara kwa mara, inauma, inajaa gesi. Nimejaribu kufanya vipimo kuangalia labda ni vidonda vya tumbo asazi, nikakuta hapana, amiba hapana. Yaani nimetumia, nikasema labda ngoja nitumie dawa, labda naweza nikapata nafuu, nitumie dawa hapana. Lakini nashukuru Mungu, wakati nimefika katika madhabahu hii siku ya Jumapili, nilifika hapa masaa ya saa 5, kukuta mtumishi amesimama. Nilifika nikakaa nyuma kule nyuma kabisa. Lakini nashukuru Mungu, wakati mtumishi ameanza kuomba, nisikia moto unapita ndani yangu. Ghafla nikasikia nguvu kubwa ikapita katika mwili wangu. Ila baada ya muda, wakati mtumishi ametuita kuja kutuombea hapa wagonjwa, nikajisearch nikakuta niko mzima. Hadi sasa tumbo ni zima kabisa, haina shida yoyote.
Mungu akubariki sana.
Jambo jingine mtumishi, mimi nilikuwa nasumbuliwa na roho ya uongo.
Ndio.
Tokea kujitambua utoto wangu nilikuwa mimi ni muongo.
Wewe huyu.
Yaani hata mtu awe namna gani naweza kumdanganya akakubali.
Wewe huyu.
Mimi huyu.
Na wewe mbamba huyu.
Yaani huu sio mwili wangu. Yaani ni changamoto ambazo ni vitendo zimefanya nimekuwa hivi. Kwa hiyo baada ya kufika katika madhabahu hii, nashangaa niwaambie Mungu kwamba ninakuja ni mgonjwa na pia ninasumbuliwa na roho ya uongo. Naomba Mungu kupitia kuja ujio huu utende jambo. Lakini nashangaa nilikuwa siwezi kuongea na mtu hata kwenye simu nisimdanganye. Lakini nashangaa juzi nimeongea na mtu kwenye simu, naongea hata kuna hofu ya Mungu, nataka kuongea uongo nasikia kuna hofu. Nikashukuru Mungu sana kwa hilo.
Kwa jamaa ukiongea maneno hata matano lazima uchombeze la uongo hapo. Jamani kwa watu waongo.
Mungu amekufungua kabisa hiyo hali.
Mungu amenifungua kabisa kwa sababu mtumishi, hiyo roho ipo katika familia ya nyumbani.
Ukitaka
Yaani watu wengi wanasumbua na hiyo roho.
oh.
Sasa mimi nilikuwa siipendi. Ndio maana niliamua kutafuta madhabahu sahihi kwa ajili Mungu anisaidie, kwa sababu nasikia kuna wito ndani yangu wa kumtumikia Mungu. Ndio maana nilikuwa sipendi hii roho kabisa. Ni muda mrefu sana panga safari kuja huku katika hii madhabahu, lakini nilikuwa nikipanga safari pesa inakosa, hata wateja wanakata, pesa inakataa kabisa. Yaani biashara zote inakata kabisa. Na hata wakati huu niliamua nikasema kwamba nitafuta pesa kukopa, ndio nikakopa kwa mtu pesa yake. Pesa hiyo ilikuwa inanifikisha mpaka Singida. Nilifika Singida nikawa nimeishiwa nauli, lakini Mungu ni wa ajabu, alitenda muujiza, wale wenye gari walinileta mpaka Arusha hapa bila hela yoyote. Nikamshukuru sana Mungu.
Siku zote kama una vifungo, unapokuja ama unapokwenda madhabahu iliyo sahihi, nakwambia yatatokea matukio ya ajabu sana. Mungu atusaidie. Ni vizuri hata kama yanatokea, maadamu umeweka nadhiri ya kwenda. Unamkumbuka yule dada anaitwa Pendo wa Dodoma alivyoshuhudiaga. Dada watu ni mjamzito mpaka akadandia na lori. Anapata upinzani mkubwa. Lakini kutoka leo ametoka mpaka na leo Mungu anampa neema. Mungu akubariki sana. Asante sana. Haleluya. Tumpe Yesu makofi kabisa.